Anaonekana yule kijakazi sasa wa mfalme anakuja kule na farasi wake mbio. Wale askari wanashtuka, huyu kijakazi wa mfalme. Ambia nyinyi, hebu acheni kwanza, acheni, acheni. Wakaacha kwanza. Mfalme yule yuko ndani, bado anamuwaza Lukumbozi kwenye kichwa chake. Kwa nini anifanyie hivi? Kwa nini anidhalilishe mbele ya watu wangu? Kwa sababu gani ananifanyia mimi haya?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Hizi ndizo hekima za Lukumbozi, sehemu inayofuata.
Habari. Karibu ewe mpenzi mtazamaji, mshabiki wa chaneli hii ya Lukumbozi Channel. Karibu sana. Tuendelee na hadithi za Mzee Makoti katika kipindi hiki cha Hekima za Lukumbozi. Karibu sana. Awamu iliyopita tuliishia pale kwamba Lukumbozi yuko ndani, halafu wale askari wa mfalme ndo wamefika sasa nyumbani pale kwa Lukumbozi, wanagonga mlango. Fungua, fungua. Lukumbozi sasa, hao askari wa mfalme wananifuata. Sasa ngoja mimi nakwenda kufungua. Kwa kujiamini kabisa nakwenda kufungua. Basi akatoka, akashika komeo la mlango wake, chekwe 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 chemba, akafungua, akatoka. Wanatazamana hivi askari wale, uko chini ya ulinzi. Lukumbozi anawaangalia. Tutaendelea huko, peleka kwa mfalme kule. Kule kwa mfalme bwana, mfalme yule yuko ndani, bado anamuwaza Lukumbozi kwenye kichwa chake. Kwa nini anifanyie hivi? Kwa nini anidhalilishe mbele ya watu wangu? Kwa sababu gani ananifanyia mimi haya? Akili yake inamuwaza Lukumbozi. Mara anaonekana mtu nje na farasi wake, mbio anaenda kwa mfalme, mbio kiti kiti kiti, fika mpaka kwa mfalme pale. Askari wanamzuia, nina taarifa muhimu kwa mfalme ndani huko, naomba nimfikishie hizo taarifa. Sasa unatakiwa uje kwa utaratibu, kwa sababu ni mfalme, eh? Sio nakuja tunasema una taarifa, nina taarifa muhimu, tafadhali naomba niingie. Sasa mfalme anamuona yule mtu yuko ndani, lakini anamuona yule mtu alafu anakisikia kile ambacho anakizungumza. Nyinyi hebu mfalme sasa, nyinyi hebu mwacheni aingie. Ana taarifa gani kwangu? Mwacheni aingie. Basi bwana akafunga farasi wake mahala, huyo anakwenda kwa mfalme. Nimekuletea taarifa, kuna taharuki huko baharini, kuna mkono umetokea baharini umenyoosha hivi, watu wanahangaika, hawaelewi ni kitu gani. Wavuvi, watu ambao wanatembea kule baharini wanahaha, hawajui ni kitu gani na wanashindwa kusogea eneo la tukio. Mfalme akaona, mkono tena, mkono wa binadamu. Mkono wa binadamu Ukiuangalia unaona ni mkono wa binadamu kabisa yani. Ni kwa nini imekuwa hivi? Ambaye kwa kweli mfalme mimi sijui, ndio maana nimekuletea taarifa kwamba huku kuna taharuki. Kaambia sasa tulia, tutajua cha kufanya. Mara anakuja tena mtu mwingine, kika kika na farasi wake, kika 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 mpaka kwa mfalme. Nafika pale askari, mbona mnakuja hivyo vipi? Nina taarifa muhimu kwa mfalme. Mwingine huyo sasa, nina taarifa muhimu kwa mfalme ndani huko.
Taarifa gani? Mbona ambia nina taarifa muhimu. Mfalme anamuona naye mwingine yule. Sasa taarifa ni ile ile ama naye ana nyingine ya kwake? Hebu mruhusuni aje. Na akafunga farasi wake pale akaingia. Pale mfalme, kuna taharuki huko baharini. Taharuki kubwa, watu wanakimbizana huko na huko, mkono umetokea baharini. Mfalme akaona kweli jambo sasa liko serious. Kabidi sasa wanasema kupanga ni kuchagua. Akaona sasa saizi hapa, kwa mfano mimi nikiondoka, akaja hapa Lukumbozi huko wakamkamata tayari, wakamleta hapa, nitashindwa namna ya kuendesha haya mambo mawili kwa wakati mmoja. Akachekecha akili yake, akaona ngoja, akamuita kijakazi wake mmoja, wewe hebu nenda kawafuate wale waliokwenda kwa Lukumbozi, waeleze, waambie kwamba waachane na hiyo habari kwanza, waje twende tukaangalie kuna nini huko baharini. Sababu mfalme alikuwa anawapenda sana watu wake. Ikabidi kwanza akansel ile ishu ya Lukumbozi ili wadili na ule mkono uliojitokeza baharini. Basi yule kijakazi akatoka pale, akaenda kuchukua farasi wake, akapanda. Huyo anakimbia kuelekea kule ambako mwelekeo wa nyumbani kwa Lukumbozi walikokwenda wale askari wengine. Akaondoka. Mfalme huko anazidi kutafakari, anakuna kichwa chake kutafakari mambo yanayomzonga, anawaza ni nini hiki. Turudi kule sasa kwa Lukumbozi. Kule kwa Lukumbozi walikuwa wanatazamana hivi. Lukumbozi anambia, nyinyi mmefuata nini hapa? Anauliza wale askari, mmefuata nini? Tumekufuata wewe kwa sababu umemdhalilisha mfalme. Twende ukapate hukumu yako huko. Twende. Wakataka kumvamia pale. Nyinyi hebu niacheni kwanza. Nyinyi mnajua kwamba kuna taarifa gani huko baharini? Ona sasa. Mnajua kwamba kuna taarifa gani huko baharini? Taarifa gani? Wewe hebu usituchanganye bwana. Twende kwa mfalme, anakuita uende ukapate adhabu yako ya kumdhalilisha mbele za watu. Wakati bado anajibizana, anaonekana yule kijakazi sasa wa mfalme anakuja kule na farasi wake mbio. Wale askari wanashtuka, huyu kijakazi wa mfalme. Ambia nyinyi, hebu acheni kwanza, acheni, acheni. Wakaacha kwanza. Vipi? Ambia bwana, mfalme ameniagiza, amesema hivi, mwacheni Lukumbozi kwanza, twendeni nyumbani kwa mfalme, kwa sababu kuna watu wameleta taarifa pale kwamba kuna mkono umetokea baharini. Kwa mfalme kavurugwa, akaona kwamba nyinyi mrudi kwanza, hili issue ya Lukumbozi mtakuja kuishughulikia baadaye. Lukumbozi anambia, mnaona? Mimi siliwaambia nyinyi. Nyinyi mnadili na mimi kwa vitu vidogo vidogo, mnaacha mambo makubwa kabisa. Nyinyi vipi bwana? Wale askari wakaona kweli. Haya, tuondoke. Wakaanza safari sasa. Wanarudi nyumbani kwa mfalme. Hao wakamwacha Lukumbozi. Lukumbozi katafakari, kaona nilichokifanya kimefanya kazi. Basi kumbe ule mkono kule baharini ni yeye Lukumbozi alifanya mambo yake kule. Alifanya nini? Nitakusimulia baadaye. Tukutane awamu ijayo. Tukutane awamu ijayo ili uone kwamba je, mfalme huyu alifanya nini? Nini kilimkuta Lukumbozi? Kweli mkono ameushusha baharini na ahadi ya mfalme kwamba Hatomfanya chochote, lakini mfalme ana maumivu kwenye moyo wake kwamba kwa nini alinidhalilisha. Akachomoa jambia lake. Sasa nini alifanya? Tukutane awamu ijayo. Usisahau kusubscribe, comment, share na wenzako, kulike chaneli hii ya YouTube ya chaneli ya Lukumbozi. Lukumbozi chaneli hiyo. Humu utaendelea kupata hadithi hizi, lakini pia hivi karibuni utakuja kuona comments za mzee Makuti. Usiache kufuatilia channel hii ili kusudi uendelee kufaidi. Chao.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.